Hello, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Leo imekuwa bahati nzuri sana. Nimekutana na Meters ambao wanatrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho wanakifanya. Nipo nao hapa, nitapiga nao story mbili tatu kujua walianzia wapi na mpaka sasa hivi mahusiano yao yana miaka mingapi. Ladies first, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mambo.
Poa.
Mimi nataka kwanza kujua majina yenu kwa sababu naona tu Meters, Meters.
Okay. Mi naitwa Candy.
Okay.
Yeah.
Yes, naitwa Rahim.
Rahim.
Yeah.
Mara ya kwanza nimeona mlizungumzia mmekutana Instagram.
Yeah.
Mahusiano yenu mpaka sasa hivi yana miaka mingapi, maybe miezi mingapi?
Almost 7 inaenda 4 years. Ikifika kota ya mwisho wa mwaka huu. Inaenda 4 years. Tuna miezi kama yaani bakisha miezi kama 5 hivi.
Kwa hiyo.
Tuende 4 years, yeah.
Kwa mara ya kwanza mmekutana, mmeanzisha mahusiano, mliamini kwenye kufika mpaka sasa hivi?
Yes, tuliamini. Tuliamini kwenye kufika mpaka sasa hivi. Unless sijui unazungumzia upande wa majors, upande wa maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida, kwa sababu nikifuatilia mahusiano mengi watu mwaka mmoja, miaka miwili inakuwa break up, lakini imekuwa tofauti kwenu.
Yeah, tuliamini. Si tulitegemea kufika zaidi ya hapa. Yeah. Yeah, kwa tuko zaidi ya hapa tena sio hapa tulipo. Yeah.
Candy, kitu gani hasa ambacho kilikuvutia?
Yes. Kilinivutia kwenye engo ipi?
Kwa mwanaume wako, yani kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi na ukaamua kuanzisha naye mahusiano rasmi?
Sidhani kama nitakuwa na kitu specific. Yes, lakini naweza kusema tu ni mtu ambaye tuko na chemistry. Yeah.
Na wewe?
Viko vitu vingi. Mimi vipo vitu vingi.
Kama?
Akili, maisha ya kibinafsi alikuwa anaishi, mambo mengi sana. Yes, maisha ya kibinafsi, akili ni vitu vinivutia sana. Yes.
Mna trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Huku kutrendi na watu wengi wanawafahamu, inawakosi kwenye maisha ya kawaida kutokana na ukubwa ambao ule watu wamewapa kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana.
Yaani kuna maisha maybe mnataka muishi, lakini mkiangalia sasa huu ukubwa ambao tuliopo kwenye mitandao ya kijamii, tukifanya hivi sitaonekana yani bado tupo loko.
Hapana, hatujawahi kufikiri kwenye engo hiyo. Tuna maisha, yaani ya maisha tunachokuwa tunaishi kabla. Tunaishi kabla, tunakuja kuishi baada ya meters. Kwa siku ambayo tumepanda bajaji, tutapanda bajaji, siku ambayo tumepanda gari, tunaendesha gari, tunaendesha gari. Siku ambayo sasa unajua mfano labda unakuja mjini, umeshachelewa labda sema interview ndo kama hivi. Umefika pale unatoka Kigamboni sisi. Fika bandari umekuta na foleni. Yaani nisipande pikipiki sana muogopa fulani, nisiwahi jambo langu. Sina shuka napanda pikipiki naenda zangu. Yeah, kwa hiyo ipo hivyo. Haijatu affect. Maisha ni yale yale, tunaishi kama hii kusafiri ni vile vile always. My private jet ni vile vile.
Tukianzia hapo kwenye private jet, watu wanajiuliza mnafanya kazi saa ngapi? Mara nyingi sana mpo mitandaoni, mpo pamoja, mnaposti. Watu hawafanyi kazi hawa.
Nadhani huyu mtu yeye ndo hafanyi kazi. Yeah, yeye ndo atakuwa hafanyi kazi. Yeah.
Kazi gani ambayo mnafanya?
Na kazi nyingi. Lakini ana kazi nyingi, ana biashara nyingi. Mimi pia na kazi nyingi na biashara nyingi. Yeah.
Biashara sasa hapo nyingi nyingi kama nini?
Na biashara kibao, sasa nyingine ni biashara ambazo sasa hata wateja sihitaji niwapatie hapa. Kwa hiyo sasa sina haja ya kusema. Yeah.
Niliwahi kuona umewahi kusema pia unafanya biashara ya kilimo.
Yes, ni moja ya kitu nafanya pia.
Okay. Na Candy?
Mimi nafanya vitu vingi. Yes, wanasema multipurpose. Yeah.
Kuna zile comments ambazo Candy mara nyingi sana unakutana nazo na naamini mwenyewe pia ushawahi kuziona. Watu unavaa kawaida nini, comments kama hizo. Ushawahi kukukasa?
Kuni?
Kukuumiza maybe?
Hapana. Namwangalia kwa sababu mhusika ndo huwa it's sasa sijui nizungumziaje, iko 50-50. Yes, unajua kibinadamu tu ni kawaida, lakini kwenye swala la mavazi huwa haliniumizi. Otherwise mtu anitukane. Yes, lakini kwenye mavazi huwa mi
Na ni vitu ambavyo umezoea kuvaa, yani ni mavazi yako ambayo ya kila siku ambayo unavaa.
yes. Yeah. Ya kila siku.
Haujaamua kubadilika kutokana na zile comment ambazo watu wana comment maybe sasa natakiwa nivae vile ambavyo wao wanataka?
Kusema ukweli sitaweza kufanya hivyo kwa sababu hawawezi kunipangia cha kufanya. That's one. Ehe, na ukiwafuata utapotea.
Kwa sababu ukifanya wanavyotaka wao, watazungumza. Ukifanya wanavyotaka wewe, watazungumza. Yeah, kwa hiyo vyovyote vile kwenye angle zote wanazungumza. So let them flow. Yeah.
Umeniambia unaitwa Kendi, unaitwa Rahimu.
Rahim. Yeah.
Naona ni dini mbili tofauti. Hapa nani ambaye atamfuata mwenzake?
Tafunga ndoa serikali.
Kwenye posti yako juzi nimeona Kendi amehama dini, unatafuta dini ya Kiislamu. Nashangaa kuona ndoa ya kiserikali tena.
Si niwekaje ili iwe fupi na ilete maana, lakini the issue ni kuvaa. Kwanza naweka kwenye engo mbili. Naweka inawezekana pia kabadilisha dini kweli, lakini pia ifike mahali pia wana mindset kwamba mtu akivaa juba nani ya baya ndo kabadilisha lile baya alipenda. Tulikuwa tunapita akalipenda. Kapenda kala, nikamwambia twende tukaulize, kwenda kuulizia kukuta ni bei ambayo tunaweza ku afford. Unajua? Kwa nikamnunulia. Kwa sasa kuna engo mbili. Kwa hiyo kila mtu akivaa baya basi kabadilisha dini, na sio kwamba mtu akivaa baya basi hajabadilisha dini. Kwa hiyo kuna uwezekano pia kabadilisha dini, kuna uwezekano hajabadilisha dini. Yes. Yote yanawezekana.
Kwa hiyo ila Kendi si upo tayari? Upo tayari?
Inshallah.
Okay. Kupitia mitandao ya kijamii imewapa faida gani kwenu wote wawili kwa kile ambacho mnakifanya?
Tumepata faida, yeah. Tumepata faida. Tumepata faida. Ndio hivyo unaweza kukutana na watu. Yes. Kuna muda pia natengeneza pesa nyingi nyingi nyingi. Tengeneza pesa nyingi sana. Nadhani ndo faida pekee nilizozipata. Si kama kuna faida nyingine. Sababu hakuna kitu nilichojifunza. Yeah. Lakini kuna vitu pia nilivyopoteza.
Okay.
Yes.
Mshawahi kufikiria kuandaa project ya mahusiano? Kwa sababu sasa hivi ukizungumzia mahusiano, watu lazima wataje majina yenu. Mshawahi kufikiria kuandaa project ambayo inahusiana na mahusiano?
Kuna ambazo tayari tumeshafanya vile tu bado hazijafikia kutoka. Yeah, zipo. Zipo tayari kabisa.
Okay.
Yeah.
Na maybe tutegemee kuona Kendi na Rahim wakiwa na akaunti tofauti au ni ile 2 meters?
Kabla ya mimi kutoka akaunti yetu binafsi.
Okay.
Yes, na zipo. Kendi na akaunti yake, mimi na akaunti yangu.
Na mnaposti?
Yes.
Yes.
Oh, tuko na posti na video zipo na picha zipo.
Okay.
Yeah.
Lakini ya mpostiani wote wawili.
Sasa account binafsi inakuwa kwa matumizi binafsi pia.
Akaunti binafsi inakuwa ni ya kwake. Akaunti yetu ya pamoja na post pamoja.
Kuna kazi, kuna nini. Yes.
Sababu Kendi kuna mambo yake ambayo anafanya, kazi zake ambazo anafanya hazinihitaji wala kunihusisha mimi. Sasa hakuna haja. Yeah.
Idea ya Meters ilitoka kwa nani? Yaani mkaamua sasa tutumie hata jina tu lenyewe Meters, mkaanza kuposti vile ambavyo mmeposti na mlitarajia kupewa ukubwa ambao sasa hivi watu wanakomenta, sababu mimi nimefuatilia akaunti yenu mara ya kwanza na sasa hivi ilivyo ni vitu viwili tofauti. Kipindi mnaandaa mlitegemea kuona ukubwa huu ambao sasa hivi mmepewa?
Hapana. Being honest ni kweli hapana. Na haikuwa intention yetu kufika huku.
Okay.
Unajua kila siku naambia hata Kendi. Yaani hii isije ka unajua binadamu bana, mtu anajua kuna unajua dunia inaweza kuingizia kitu. Yaani mazingira yakakuingizia kitu kwenye kile kukubadilisha. Yaani hii ni watu wamefanya hivyo, lakini haikuwa intention yetu. Kwa maana yake haiwezi kututoa kwenye reli yetu ya kila siku. Kama tuko na uratibu huu wa maisha yetu tunakuwa ni ule ule. Unajua? Lakini hawa watu wa nje wasije wakaja kuingiza chochote kwenye maisha yetu. Si umeshaelewa? Kwa hiyo ni hivyo, idea ilikuwa ni nadhani mimi ndo idea ni ya kwanza. Idea ni ya huyu, lakini mimi ndo nilifungua ile account, mimi ndo nikaweka ile jina. I don't know meters zilitoka wapi siku ile. Ilikuwa nimekaa tunajua tunakunywa. Unajua? Si meters, idea ikasema sasa tu meters. Sasa meters yenyewe meters hapana. Mbele kiwe nini labda ile uniqueness ndo tukaweka 79. Kwa hiyo 79, meters 79, yeah. Yeah.
Mmezungumzia maisha ya Instagram ndo maisha ambayo mlikuwa mnaishi before.
Yeah.
Lakini kuna ukubwa ambao mmeshaupata.
Yeah.
Kuna zile comment ambazo nakutana nazo. Mnaweza mkaposti maybe nyinyi tu kwa vile ambavyo maisha yenu ya kawaida. Mtu akwambia badilisha TV, sijui fanya hivi jiko, sijui kitu gani.
Yeah. Hebu niambie.
Hizi comment hizi kwenu zinawapa ukubwa wa kufanya kitu kikubwa zaidi ili kuwabadilisha Watanzania kwa kile ambacho wanakiongea kwenye mitandao ya kijamii.
Nikuulize swali. TV showcase unauza shilingi ngapi?
Focus.
Roughly.
Laki 90,000 zipo zinaanzia hivyo, 300,000, 500,000.
Labda sema 500,000. Quality nzuri ndio hizo milioni. Sisi safari tunatumia kwenda Zanzibar na kurudi. Tumia milioni ngapi?
Nyingi.
So maisha ni priority.
Maisha ni priority. Yeah. Kwa mtu kuniambia nunua eti badilisha TV, niache kufanya mambo mengine kana kufikiria nibadilishe TV. Asifanye unani.
Kwa hiyo watu mnawaambiaje?
Yaani maana no, sina cha kuambia, lakini no, ambacho naweza kuambia kwamba maisha ni priority.
Watu mnawaambiaje watu wa Instagram?
Siku nikifikia nikisikia I need to buy this, I will buy this. Si hivi. Yaani mimi tayari mimi najua sisi tuna mipango maisha yetu. Sasa leo siwezi kuwa na mpango eka na pesa yangu nataka na kesho labda ka enjoy. Nikatembea na maboti huko, uona American TV showcase. Ya nini? Ah, mimi sikuelewi. Sikuelewi.
Mna spend sana. Kwa mwezi mnatumia kiasi gani? Mnabadilisha sana location. Kwa mwezi gharama ambazo mnatumia kwenda sehemu tofauti tofauti ina cost kama shilingi ngapi?
Sipige na kwa sababu kupiga utachanganyikiwa.
Yeah.
Yaani kwa sababu kuja kusema eti nipige mahesabu mwisho mwezi tumie milioni hizi hapa unachanganyikiwa. Inakuwa lakini pesa nyingi sana.
Kama milioni 10 hivi inafika.
Inaweza kuzidi.
Okay.
Na kuhakikishia.
Kwa mwezi. Ni za kuspendi tu?
Ndio maana sipendi kupigaga hesabu. Ndio maana sipendi kupigaga hesabu. Yeah.
Hizo ni kwa kuspendi ukiachana matumizi ya kawaida, si ndio?
Sipendi kupigaga hesabu. Nadhani matumizi ya kawaida ndo, yaani ile ndo lifestyle yetu. Kwa hiyo sasa sijui matumizi ya kawaida ni yapi, kuspendi ni ipi.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho cha kuwaambia Watanzania kwa hiki ambacho mmekianzisha, kwa sababu ni kitu kigumu na watu wanachukulia kama mahusiano ni kitu private, lakini kwenu mmekuja kuweka public na watu wamewapokea vizuri sana. Chochote cha kuwaambia Watanzania, lakini pia mashabiki wenu ambao wanawafuatilia sana kwenye page yenu.
Nianze mimi sio? Mimi napenda kila siku nitasema hichi kitu. Yaani wewe iamini kesho, lakini ishi leo. Unajua? Kwa sababu hujui kesho. As long weka mipango yako kesho bana, mimi nataka kesho bana nina nyumba, niwe naishi. Weka. Lakini leo usisahau kuishi. Yeah, kabisa. Hicho naweza kuambia.
Na Kendi.
Mimi sina cha kuambia. Yeah, nawapenda tu sana. Yes. Na msiache kucomment. Mkifeel like mnataka kucomment negative, feel free. As long bando la kwako, simu ya kwako, feel free. Nataka kucomment positive, uwanja ni wako tu. Lakini sisi tunawapenda sana. Yeah.
Hivi ni wote ni mashabiki wa Simba, nimesahau kuuliza hii. Au kuna Yanga hapo?
Hapana, mimi sio shabiki wa Simba.
Ni Yanga.
Ila tu nilimfuata kumsupport. Unajua supportive husband.
Kwa hiyo umehama timu?
Ah, no. Siwezi kuhama Yanga. Ni supportive husband.
Kama huyo.
No, siwezi kuhama Yanga.
Ushaama.
Siwezi kuhama. Yaani ni supportive husband. Inapokuwa mechi labda Simba kafila na unajua anataka kwenda kuangalia, sasa lazima niwe pale. Sasa lazima support. Yes.
Ikitokeaga Simba Yanga imefungwa Simba inakuwaje humu ndani?
Yanga afunguagi mara nyingi, Simba anafunga mara nyingi. Japokuwa haikunaga shida kubwa inatokea, lakini tunajua ni maisha ya mpira, maisha ya michezo, sababu mimi ni mwanamichezo pia, huyu ni mwanamichezo pia. Kwa hiyo tunaelewa.
Kawaida tu inakuwa.
Tunaelewa maisha ya michezo leo.
Simba mchezaji gani nampenda sana?
Yeah, Mungu wangu. Itaniletea shida. Tuishie tu hapo, yani itaniletea shida.
Labda Simba Queen. Kuna Simba Queen labda.
Ehe. Simba jike.
Simba Queen. Oh, kwa hiyo hataki hata utaje mchezaji.
Hiyo inaleta shida.
Mlikofikia huku hatari kabisa. Hongereni.
Asante.
Asante sana. Yeah.
Lolote la kumwambia Haji Manara?
Ah, ehe. Unakumbuka ile alifurahisha sana. Ni kitu ambacho maingi masa tunacheka. Hata tukikumbuka. Pia ile clip napenda kwa napenda kuiangalia. Na hata simu kidogo nitaonyesha. Ile anasema hivi,
Kwa nini usiseme tu ukweli, like ukikuta labda mtu kanitafuta, ukikasirika, anamchukulia mfano Manara kwamba
sinamtolea mfano yeye. Kuna mara clip yake moja anasemaje? Mimi nita hapo sasa yani anasema hivi, anasema mimi nikikushika labda umfuata mke wangu ndo natoa zile mbawa zangu zile twa.
Mbao, okay. Kwa hiyo na wewe ukimkuta mwanaume
Ile namwambia sana nyumbani ni zile mbawa za Raimsa zile mbawa 600 anasema. Anachekaga sana.
zitaonekana. Kwa yote atamgusa Kendi.
Nachekaga sana. Hata mimi sio mbawa. Mimi masuala mama Kizimkazi. Yeah.
Na hapa ipo.
Zitalia sana, zitalia sana.
Na hapa ipo. Okay.
Zitalia sana, sana.
Wanaume kuna nadhani mmesikia vitu ambavyo amevisema. Hii ni couple ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile ambavyo wanaishi Instagram ndo vile vile wanaishi kimaisha yao ya kawaida, hakijabadilika kitu. Kwa hiyo nimefurahi sana kupiga nao story. Kendi, Raimu, tutegemee ndoa insha Allah, na wenyewe wamesema kuna mmoja hapa lazima atamfuata mwenzie. Kwa dalili ambazo nimeziona Nimemkuta Kendi na abaya, kwa hiyo jibu tushalipata. Kendi bwana.
How sure na Ramadhani inaanza?
Hapana.
How sure na kati Ramadhani inaanza?
Hapana. Hapana.
How sure kati Ramadhani inaanza kesho kutwa?
Haya.
Maybe sio ni maandalizi ya Ramadhani.
Sasa si Mkristo au wanaruhusiwa kufunga?
Wanafungaga bana. Mimi nimekaa mtaani mbona Kristo anafunga bana Ramadhani? Shai kuona kabisa.
Mimi sijawahi kuona.
Kendi atakuonyesha kwanza.
Mwongo.
Nitakuja kufuturu inshallah, nitaona kabisa Kendi akiwa kwenye mfungo.
Yeah, karibu sana.
Asante. Nadhani umesikia vitu vingi. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Until next time.